Tukaenda mpakani Burundi na DRC na Kongo.
Na DRC.
Tulisimama pale, mara wakasikia tunasema tunataka kupiga picha pale, sijui upande wa pili yani. Wakasema kama ni Watanzania njoni tu. Hawa Burundi wasije hapa. Nikamuuliza huyo Mkongo yani mwanajeshi, vipi? Mbona hawa ndio sisi ndio wenyeji wetu? Sasa yani sisi tuko pamoja, wewe utawajuaje kwamba hawa ni wa Burundi? Mbona sisi wote tunafanana? Yani wewe umeshajenga chuki dhidi ya, kwa sababu umelishwa hii kasumba na serikali yako kwamba yani matatizo ya Kongo yanatokana na watu wenye sura zinazofanana fanana na watu wa Rwanda na Burundi.
Ya Burundi.
Ni hatari hizo sumu. Kwa hiyo hoja yangu ni kwamba viongozi wa Afrika Mashariki wasitoe tu matamshi tu haya ya kusema waasi wa M23 wajisalimishe, Rwanda na Burundi na Uganda wasiingilie kati basi. Hapana, haitasaidia.
Lakini mwalimu, mimi nakushukuru kwa hoja yako hiyo, hoja yako ni ya msingi kabisa. Lakini baada ya huu mgogoro kuibuka kwa kasi safari hii, kumekuwepo na matamshi, matamko tofauti tofauti, maneno kwamba inasemekana kwamba kiini hasa cha mgogoro wa Kongo ni kwamba yale madini yaliyopo Kongo, na si ubaguzi kama watu wengi wanavyodhani na kama wewe ambavyo umezungumza hapa kwamba tatizo kubwa pale ni yale madini, watu wanagombania yale madini. Hili unalizungumziaje? Hilo ni moja. Lakini vile vile tunaangalia Umoja wa Mataifa. Tumeona toka mgogoro huu ulipoanza, Umoja wa Mataifa wamekuwa mbali kidogo. Sasa sijui nafasi yao ilikuwa wapi kwenye huu mgogoro.
Au hilo la Umoja wa Mataifa Umoja wa Mataifa wapo pale, MONUC wapo pale. Yani hata ilipotekwa Goma, Umoja wa Mataifa ilikuwepo, lakini wao amri iliyoweka pale ni kutenganisha wanaopigana, sio kupambana na upande mmoja wao wanaopigana. Kwa hiyo anayemzidi mwenzake nguvu Umoja wa Mataifa kimantiki hawezi kuingilia kati. Ndio maana hawakuingilia kati. Lakini Umoja wa Mataifa huu na unakumbuka kwako wa Kongo waliokuwa wanaandamana, wanazomea hii Umoja wa Mataifa inafanya nini hapa, hao jamaa wanatoka Rwanda wanachukua Goma, nyie mko hapa. Sasa eti yani washabiki wa Kabila walitaka Umoja wa Mataifa ujiweke upande wa serikali ya Kongo ipambane
Wa serikali na waasi.
na waasi. Lakini pili ni kwamba Umoja wa Mataifa kutoka New York, kutoka watu ambao sina uhakika wanakaa Kongo au wamekwenda Kongo, wamefanya utafiti wao Kongo au wanafanya mzaha. Kwa sababu Umoja wa Mataifa wenyewe umechochea vurugu nyingi kwa kuendelea kurudia rudia hii kwamba eti mgogoro kiini chake ni nchi za Rwanda na Uganda hasa kutafuta kupora madini ya Kongo, kutafuta kuwa na kama mamluki wao, vikaragosi wao, kuweka serikali ya kikaragosi pale, unanielewa bana, okay? Serikali ambayo umelipachika pale kusudi uendelee kufyonza madini. Na hii dhana inafurahisha kidogo, lakini haina mashiko kwa sababu madini yanaendelea kuchimbwa na mashirika nchi za magharibi. Mashirika nchi za magharibi ndio yanayochimba madini. Wale wanasiasa wa makundi mbalimbali wanashirikiana na makundi na makampuni yale. Yale makampuni, ili mradi kuna vurugu, kuna kundi hili linapambana na hili, hawana hasara kwa sababu wanaendelea kuwachezea. Yani nyie mnapambana, wao wanaendelea kuchimba, na watu ambao mnapambana, si mnataka mambo ya haraka haraka, mnataka kupata hela ya kununua silaha hapa haraka haraka na kuwalisha wanajeshi wenu. Kwa hiyo wakati mwingine hamna umakini wa kukaa chini na kusema hey, kama Tanzania unavyoona wakati mwingine wanaambia hey, hii mikataba tunaiangalia upya. Wewe wakati unataka haya makampuni ya kupatia hela ya kupigana, wewe utakao uangalie upya mikataba? Hamna.
Haiwezekani.
Kwa hiyo matokeo yake mnayosema wanaonufaika na uporaji ni nchi za magharibi. Na hizi hizi nchi za magharibi hasa Marekani, si ndio bana? Hizi hizi ndio zinazochochea nini? Zinazotumia Umoja wa Mataifa kama wanavyofanya kwenye kesi ya Palestina, kuchelewesha mambo, kutosimamia mambo ya msingi, kwa mfano kutoisimamia serikali ya Kongo ya Kabila kwamba acha upuuzi. Unanielewa bana? Sisi hatuwezi kuja kupigana kwa sababu yako. Kwa sababu kila mtu anasema hii kwamba yani jeshi la Kongo lenyewe halina nidhamu. Jeshi la Kongo lenyewe limekaa kiuporaji poraji. Sio bana? Serikali ya Kongo yenyewe haina umakini juu ya mambo ya maendeleo. Sio bana? Kwa hiyo yani hayo si mambo yanaeleweka, si ndio bana? Okay. Sasa pili, jeshi serikali ya Kabila Kuna huko nyuma ilikuwa inashirikiana na serikali ya Rwanda kupambana na wale waliotoroka, walioshiriki kwenye mauaji ya kimbali, ile jeshi la zamani la Rwanda ya zamani ya Habyarimana, ile iliyoondolewa na RPF, wakakimbilia huko wakaendelea kutengeneza jeshi lao lile likiwa Kongo, sio bana? Sasa wakati mwingine majeshi labda bila Mheshimiwa Kabila kujua, makundi ndani ya jeshi la Kongo yanawatumia hawa kwa sababu eti wao wana chuki za ukikabila dhidi ya wanaowaona ni Wanyamulenge, ambao wanaona ni Wakongo wa asilia ya Rwanda ambao sio Wanyarwanda, sio Wakongo, si ndio? Okay. Sasa badala ya Umoja wa Mataifa kusimama katikati, sio bana, na kuacha kuchochea hii migogoro kwenye mipaka na kati ya makundi kusudi makampuni yao yaendelee kupora. Badala yake Umoja wa Mataifa na yenyewe unapitisha kila wakati haya matamshi ya rejareja tu, haya ya kirahisi rahisi tu ya kusema Umoja wa Mataifa hizi unasema, msemaji wa Umoja wa Mataifa anasema kasi na umakini uliotumika na umahiri uliotumika katika kuteka sehemu zilizokuwa chini ya majeshi ya serikali ya Kongo inaonyesha hawa hawezi kuwa ni waasi. Hii ni ushahidi. Yaani kusema kwamba yani hawa walikwenda kasi sijui nini. Kwa hiyo hii ni ushahidi unatosha. Yaani Umoja wa Mataifa uko na majeshi pale. Hivyo wanashindwaje kutuonyesha ushahidi wa wazi wazi kwamba hii ni ushahidi huu hapa kwamba yani Rwanda inashiriki. Wanashindwa nini? Yani hii mipaka yote yani si kuna unatakiwa Umoja wa Mataifa waweke walinzi. So wanatakiwa waweke watu wa kuangalia kwamba yani hakuna nchi inatuma majeshi huku au inatuma majeshi huku. Kwa nini hawafanyi hivyo? Badala yake wanategemea udadisi. Kutumia udadisi tu kwamba hawa waasi wanaweza kawa na haraka hivyo, wanachukua Goma haraka haraka hivi kwa umahiri sana. Hii inaonyesha kwamba lazima ni serikali ya Rwanda inahusika. Serikali ya Rwanda hii kanchi kadogo kama kale kana uwezo gani wa kufanya mambo yote hayo? Yani kana uwezo wa kusaidia wale ambao wanafikiria walao sio wale wanaotokana na jeshi waliofukuzwa wao. Kwa hiyo kama wanajua kwamba ndani ya Kongo kuna Wakongo wa asili ya Rwanda ambao na wenyewe wanateswa na kakundi kalikotoka Rwanda ambapo sio Wakongo, maana hiyo ni jeshi ambalo sio la Kongo, ni jeshi ya Rwanda lililokimbilia kule. Kwa hiyo kama mimi ni serikali ya Rwanda ningefanya nini? Kwani Tanzania hapa sisi tulipoona Idi Amin anatusumbua hapa, sisi tulishirikiana na wakina Museveni na Obote katika kumuondoa Idi Amin. Sasa kwani ina tatizo gani? Yaani sisi watu wanafanya hivyo duniani kote. Kwa hiyo kama Rwanda imegundua kwamba serikali ya Kabila haina msaada kwake katika kudhibiti watu wanaoisumbua, wa Rwanda wanaoisumbua, na ikagundua kwamba kati ya Wakongo kwa maasi ya Wakongo wa asili ya Rwanda yana unafuu zaidi kuliko kuachia serikali iliyo Kinshasa kule ambayo halina udhibiti wowote. Sasa hiyo ni lawama kwa Rwanda. Hii ni lawama kwa serikali ya Kongo. Katika dunia ya leo hii, duniani kote watu wanashirikiana na watu ambao wanawasaidia malengo yao ya ndani. Kwa hiyo tatizo ni kwamba ukitaka kutatua tatizo la Kongo, kwanza uishinikize serikali ya Kongo ya Kabila itawale kidemokrasia. Isitafute kuwabagua watu kwa kigezo kwamba eti wana asili ya Rwanda. Sio bana. Kwa sababu ukifanya hivyo unachochea mgogoro. Utachochea maasi mengi zaidi. Na hawa waasi huwezi kuwafyeka tu hivi, huwezi kuwaondoa. Ni lazima uwashirikishe kama walivyokuwa zamani. Huko nyuma huko hawa M23 walikuwa ni sehemu ya jeshi la Kongo. Wakaasi wakaondoka. Sasa lazima ukae chini uzungumze nao warudi. Kama ambavyo tumefanya hivyo hivyo kwa jeshi ya Burundi. Leo hii waliokuwa makundi katika Burundi ambayo yamebaki nje ndio yanasumbua. Na hii wanaelezwa hawa jamaa wa CNDD vile vile. Nyie mlikuwa waasi, leo hii ni serikali. Leo hii mnasema waasi hapana. Wewe vipi? Yaani wewe unasemaje yani hiyo? Wewe mwenyewe ni matunda ya kuzungumza na uasi. Wewe ulikuwa mwasi, kwa kuzungumza na wewe imegundulika kwamba kumbe wewe unakubalika zaidi kuliko hata wale waliokuwa wanakuita mwasi. Kwa hiyo hivyo hivyo swala la Kongo lazima kutumia ubunifu, lazima kutumia udhubutu, na lazima nchi za